Club, na unapozungumzia klabu kufanya vizuri ni kuwa na wachezaji bora. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinategemeana. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, mategemeo sio tu ya kwangu mimi as an individual, bali ya commercial partner ambaye amewekeza kiasi cha milioni 20. Mategemeo yake ni kuona kwamba klabu inafanya vizuri uwanjani pengine kuliko sehemu nyingine yoyote.
Ahmed Ally alisema kwamba Betway wamechagua mabalozi ambao ni wenzao kwa maana ya mashabiki wa Simba. Ili pia unalizungumzia?
No, sio siri, sio siri kwa sababu mimi nadhani sio kujipakulia minyama, lakini mimi ndio mwandishi wa kwanza prominent wa michezo ambaye nimetangaza interest kwamba mimi ni shabiki wa klabu gani, na nadhani ni trend ambayo nimeiset kwa sababu tunaona siku hizi hata watu wengine wameanza kuwa huru katika hilo. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kwa sababu hizi ni brand mbili ambazo ziko katika nafsi yangu. Betway ni watu ambao mimi nafanya nao kazi kwa muda sasa, na Simba ni klabu ambayo naiunga mkono katika nafsi yangu kama shabiki. Kwa hiyo it's a match made in heaven unaweza kusema.
Sawa, nikutakia
Jeff, una mapenzi gani pale unapoona timu yako ukiwa kama shabiki inakuwa inafanya vibaya uwanjani ama haitopata matokeo, hususan pale unapokutana na mahasimu wao? Huwa kitu gani ambacho huwa kinawajia na kuona kwamba timu yako pendwa inawafunga mlango muda wote?
No, mimi ni shabiki wa mpira wa miguu. Kabla ya kuwa shabiki wa Simba, mimi ni shabiki wa michezo. Kwa hiyo unapokuwa shabiki wa mchezo, lazima uelewe mchezo na uwe umejiandaa na matokeo yake. Kwa hiyo wewe kama ni mtu ambaye umejiwekea kichwani mwako kwamba wewe klabu ambayo unaishabikia inashinda mara zote, that means haujui football, kwa sababu sio kila siku utashinda. Kuna siku utacheza vizuri, utashinda, kuna siku utacheza vibaya, utashinda kibahati, kuna siku hautoshinda. Ni jambo la kawaida ambalo sio mimi tu, hata wale ambao wanashabikia timu nyingine wanalazimika kukutana nalo kwa ulazima, kwa sababu hiyo ndio nature ya mchezo. Ni kama bondia na pambano la mkono. Ni bondia
Labda ni kipimo sahihi kuelekea kwa msimu ujao na kuwapa furaha mkiwa kama mashabiki.
No, unajua mimi nina umri wa miaka 38. Nimeishi katika kipindi ambacho Yanga wamewahi kukaa miaka 7 hawajawahi kushinda mchezo wowote dhidi ya Simba. Na wale ambao ni wanafunzi wa historia wanaweza wakauliza watu waliowatangulia, watakutana na hili. Mara ya mwisho ukifuatilia katika historia ya mpira Tanzania kuanzia mwaka 2003 all the way mpaka karibu mwaka 2008, 2009, Yanga hawakupata ushindi dhidi ya Simba kwenye ligi. Walipata ushindi mara moja kwenye michuano ya kombe la Tusker kwa wakati huo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea, ni kawaida. Naweza nikakutolea mfano mwingine, Arsenal ambao ni commercial partners wa Betway, zamani walikuwa wanafungwa sana na Man United, lakini hiyo hali imebadilika sasa hivi. Kuna wakati Arsenal walikuwa wanachukua mpaka goli 8, lakini hiyo hali imebadilika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakwenda vikitokea kwa sababu football is circular, mambo yanakwenda yanazunguka. Unashinda leo, wakati mwingine unashindwa, and that's how football works.
Kwa kumalizia tu, kwa mtazamo wako, unatamani Elie Mpanzu kumwona akiendelea kusalia ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, japo kuna tetesi pia watani wao pia na wenyewe pia wanamuhitaji kumsajili?
No, hizo tetesi sio za kuzingatia sana kwa sababu Mpanzu ana mkataba na klabu ya Simba na ni mkataba ambao unamalizika mwishoni mwa msimu ujao. Kwa hiyo bado ataendelea kuwa Simba. Hizi narratives zingine sio vitu vya kuentertain kwa sababu havina ukweli.
Shukrani sana.
Bwana Kamanda, moja tusaidie. Ukisikiliza kipindi cha michezo cha Crown, kuna watu wanaamini wewe na Hansi labda uwaga mnavutana kabisa kama ni serious. Ile ni kazi au ni sanaa mlioichagua kuwasilisha uchambuzi wa kipindi cha michezo cha Crown?
No, sio, I'm here to say kwamba sio kweli. Mimi na ndugu yangu wa dhati kabisa, hatuna shida yoyote. Ni maoni tu ambayo kwa mtu yoyote ambaye ni shabiki wa football ama michezo anaweza kukutana nayo. Kwenye football unaweza ukabishana hata na baba yako mzazi, unaweza ukabishana na mama yako mzazi. Mimi nyumbani kwetu ambako natoka nilikozaliwa, dada yangu ninayemfuatia, yani akitoka yeye nafuatia mimi, ni shabiki wa Yanga na mimi shabiki wa Simba. Sasa unadhani tunaweka kuna muda tunakunjana mashati kwa sababu ya ushabiki? Hapana. Kwa hiyo ni opinions tu, ni opinions. At the end of the day tunaheshimiana, tunapendana kama ndugu na hakuna nafasi yoyote ya hisia negative kwa sababu ya hiyo. Ni kazi tu, na wakati mwingine hivi vitu unakuwa unajua vina nikiwaibia siri kwenye media. Wakati mwingine hivi vitu vinapangwa kwa sababu tunajua ni tuna deal na kwenye biashara ambayo tunahitaji attention ya audience wakati mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine mnaweza mkastage kwamba bana, hebu leo Tutengeneze ubishani ambao utakuwa intense ili tuchukue attention ya watu, lakini hakuna ugomvi wowote.
Bwana, shukrani sana kamanda.